Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah alladhi ja'ala Ramadhana min a'zami ash-shuhur wa abrakiha wa anzala fihi al-Qur'ana hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Ikhwani al-ajilla, wakati tukiendelea kutekeleza nguzo ya nne katika nguzo tano za Uislamu, ni vizuri tukaingia katika mafundisho ya Uislamu kwa ukamilifu wake, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu kwa kufuata sheria zote. Sisi kama Waislamu tuna sheria na masadir ya sharia huwa alkitab wa sunna, na vyanzo vya sheria ni kufuata Qur'an na kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio vitu ambavyo vinatuwekea sheria katika Uislamu. Na ziada ni jumhurul ulama. Jumhurul ulama wana nafasi yao katika baadhi ya mambo katika Uislamu huu. Wakati tunaishi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, niwakumbushe jambo moja ambalo vijana wengi wanakutana nalo hivi sasa, ambao hawajaoana lakini wana mahusiano. Kuna wale ambao wana mahusiano kwamba wana nia njema ya kufunga ndoa, ya kuoana, na kuna wale wengine wana mahusiano haramu. Niwakumbushe wale ambao wenye mahusiano haramu wauheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Masala ya kubebishana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani yanaweza kama si kukuharibia saumu yako, basi kukukosesha fadhail au fadhila za ibada yako tukufu ya funga. Mmebebishana kwa muda wa miezi 11. Mwenyezi Mungu amekupa mwezi mmoja, la'allakum tattaqun. Huyo ambaye unayembebisha ni wa haramu, au mwanamke ni wa haramu, au mwanamume ni wa haramu. Tofauti na uchumba, hata huo uchumba pia una hududi, una mipaka. Katika mwezi wa Ramadhani ni lazima uangalie ni kweli umeposa pale, ukatazwi mawasiliano ya kheri na huyo uliyemposa, na wala si haramu. Lakini mawasiliano ambayo yatapelekea katika haramu na matamanio na fawahish, kutenda machafu, ni mawasiliano ambayo hayafai katika mwezi mtukufu wa Ramadhani maradufu zaidi. Kutumia na message watu wenye mahusiano ya haramu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kukurubia zinaa. Maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tazama balagha ya Qur'an, haikusema usizini. Ile aya imesema wala taqrabu zina, usikaribie zinaa. Kubibishana kwa message hizo ni sehemu ya kukurubia zinaa, ikiwa huyo si mke wala si mume na wala si mchumba ambaye mtazungumza mambo ya kheri, mustakbali wenu wa maisha, ni jambo ambalo la kuepushwa. Ni vizuri watu wakajenga heshima na wakajiepusha na shubha hizi. Faman ittaqa shubuhat faqad istabraa lidinihi wa irdihi. Mambo haya ya shubha ni vizuri watu wakajiepusha. Kufanya hivyo utakuwa umejenga heshima ya dini yako na heshima yako wewe mwenyewe. Kwa mwezi mtukufu huu nawahusia sana vijana, funga mlango huo, itumie simu yako vizuri, usiangalie machafu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, usiwe na mawasiliano machafu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni mwezi mmoja, ayyama ma'dudat, fattaqillah, muogope Mwenyezi Mungu katika hayo masiku machache, siku 29 au 30. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kuishi katika yale ayapendayo na kuyaridhia siku zote kwa rahma zake. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.